Leo ni tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2023. Anza mwezi wako kwa kubariki. Bariki mwezi mzima siku zote 30. Bariki kazi ya mikono yako. Mshukuru Mungu kwa kukulinda kwa mwezi uliopita. Amelinda familia yako, amelinda watoto wako, amelinda biashara yako, amekulinda kwa kila kitu. Kuna watu wako mahospitali muda huu. Ameuanza mwezi akiwa hospitali, ameuanza mwezi akiwa amefiwa, ameuanza mwezi akiwa amepoteza viungo, ameuanza mwezi akiwa ameibiwa. Lakini kama Mungu amekulinda, basi shukuru. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Sasa kile inapofika tarehe 1, ubariki mwezi wote wa kama ni huu nani Novemba, mwezi wa 11 huu, ubariki wote. Sema nabariki kazi ya mikono yangu, nabariki watoto wangu, nabariki maisha yangu, nabariki mwili wangu. Kuna watu wengine miili yao imepoteza viungo, lakini wewe Mungu amekulinda, basi bariki kila kitu ulicho nacho. Sisemi waliopoteza viungo kwamba sio binadamu ama walioibiwa ama waliopata matatizo, lakini naongelea tu kwamba jitahidi kubariki mwezi kila unapoanza. Jitabirie kila kitu mwanzoni mwa mwezi. Leo nitafundisha jinsi ya kuanza mwezi. Kuanzia tarehe 1 mpaka 7 unatakiwa ubariki mwezi wako. Namaanisha mwezi, sio mwenzi wa maisha, mwezi. Bariki kazi zako, bariki kila kitu ambacho unacho. Sasa utaanzaje kwa kubariki? Kwa kutumia remedy. Mimi naamini zaidi nguvu za ulimwengu, remedy. Kwa hiyo unafanya kitendo, halafu unaacha universe, unamwachia Mungu afanye kazi yake. Sasa utakachotakiwa kufanya kila inapofika tarehe 1 mpaka tarehe 7, chukua maji kwa mbali kidogo, chukua maji ya chumvi. Hii ni glasi, lakini nilikuwa tayari nimesha manifest vitu vyangu mwenyewe, ndio maana unaona kuna karatasi nyeupe ndani. Niliamka saa 6 usiku nikasali, nikamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi mpya. Halafu unachukua glasi, huwa natumia zaidi maji ya mvua. Kama huna maji ya mvua, tumia maji ya kisima au ya bahari. Halafu nilichukua karatasi nyeupe. Nadhani unaona ndani kuna karatasi nyeupe. Unachukua karatasi nyeupe kama hii, andika jina lako, majina matatu. Andika matarajio yako kwamba mwezi huu nataka Mungu anibariki hiki na hiki na hiki. Sitaki ajali, sitaki mikosi, sitaki mabalaa, sitaki kila kitu. Universe huwa inasikia ukiongea. Halafu utachukua mate yako mwenyewe. Kwa nini nazungumzia mate? Mate yana nguvu sana za kubariki. Niliwahi kwenda Tanga siku moja kumtembelea mama mmoja. Nilikaa pale kama siku 3. Nilivyotoka yule mama alichukua nafaka nyingi nyingi akachanganya, afu akaweka mdomoni akanitemea. Maana ni kwamba alikuwa ananibariki. Hata Wamasai pia wana tabia hii. Wanachukua maziwa wanaweka mdomoni wanamtemea, kama ni biki jana au binti labda anaenda kuoa, anaenda kuanza maisha, wanambariki. Sasa wewe utatemea karatasi ambayo umeandika vitu vyako. Utatemea mate mengi tu. Ukishatema, chukua haya mate yako, paka hii karatasi yote. Kwa mfano nataka labda mwezi huu nipate fedha, mwezi huu niende nchi fulani, mwezi huu nipate kazi, nipate tenda, chochote kile, watoto wangu wanipende, waniheshimu. Sababu kuna wazazi wengine wamezaa watoto wamehangaika kusomesha, lakini watoto hawamheshimu, hawampendi. Wabariki wote hawa ni watoto wako, mbariki, pengine ni roho mbaya imemwingia. Andika kila kitu ambacho unataka mwezi huo kitokee. Alafu ukishamaliza kupaka mate, chukua maji, weka kwenye glasi namna hii. Halafu weka karatasi hii ndani ya haya maji. Nadhani umeona kuna karatasi nyingine. Hii ilikuwa ni remedy ambayo nimefanya kwa ajili yangu. Halafu utachukua chumvi ya mawe kidogo, nyunyizia kidogo kama kijiko kimoja kidogo cha chai. Halafu utayaombea maji haya. Kumbuka maji huwa yanatunza kumbukumbu. Maji na ardhi ni vitu ambavyo vinatunza sana kumbukumbu, huwa havisahau. Kwa hiyo utaombea na yabariki, na ubariki mwezi wote wa 11, na bariki kazi ya mikono yangu, na bariki watoto wangu waache tabia ambayo unamtaja kama mtoto anakusumbua, labda mlevi nini. Unabariki kazi ya kila kitu. Nakataa roho za ajali, nakataa mikosi, nakataa kuunguliwa moto nyumba, nakataa kuibiwa. Yaani vikatae vitu ambavyo ni vibaya, basi ita vile vitu ambavyo ni vizuri. Baada ya hapa, utayaacha maji haya kwa muda wa siku 3.
Siku ya tatu hiyo hiyo asubuhi yanawie uso. Ukimaliza kuoga, umeshamaliza kuoga kila kitu, nawia usoni. Sema na imekuwa, asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya baraka hizi kubwa. Yaache yakaukie usoni, shinda nayo siku nzima. Kwa hiyo jifunze kubariki mwezi kila tarehe 1 mpaka tarehe 7. Lakini pia mwezi huo huo itakapofika saa 6 usiku, tarehe 1 saa 6 usiku, kwa mfano tarehe 1, mimi niliamka saa 6, lakini utaendelea mpaka tarehe 7, wiki ya kwanza yote ya mwezi. Kwa hiyo utachukua maji glasi moja tena kama hii. Utakuwa na glasi zaidi ya 2 au 3. Tarehe 1 saa 6 usiku, tarehe 2 mpaka tarehe 7 hapo utachukua maji, utachukua chumvi na sukari. Chumvi kijiko kimoja, sukari kijiko kimoja. Utachukua na mshumaa. Ombea, sali tena. Sali kwa kutumia mshumaa. Ombea maisha yako. Mshumaa una nguvu sana za kiroho. Ombea hayo maji ambayo umeyachanganya na sukari na chumvi. Ombea kila kitu, ombea kazi zako, ombea biashara zako, ombea kila kitu, bariki. Wewe utafanya remedy mbili kila tarehe 1. Moja ni ya kutumia mate, alafu nyingine utatumia sukari na chumvi na mshumaa saa 6 usiku. Bariki kazi ya mikono yako. Na nimekuja kugundua watu wanaoheshimu sana asili ndio ambao Mungu anawabariki sana. Mungu anawapa chochote wanachotaka. Mungu analinda watoto wao. Hata ukiangalia watu ambao unajua pia nasema hivyo kwa sababu mimi nimetoka katika familia ya watu wasomi sana. Watu wasomi sana. Mamangu alikuwa mwanasheria mkubwa tu, babangu alikuwa engineer wa TANESCO mkubwa tu, lakini walikuwa ni watu ambao hawaamini sana vitu vya asili, vilikuwa vinaonekana kama ni vya kishetani hivi. Lakini madhara yaliyokuja kutokea ni makubwa sana. Kwa hiyo baadaye mimi binafsi nikaja nikaugua pumu, asthma, pumu. Baada ya kuugua pumu, aliyenitibu alikuwa ni mganga wa asili. Baada ya kuwa ameshindwa hospitali kote pumu. Mganga wa asili ndio aliyekuja kunitibu kwa dawa za asili, na nilipona asthma mpaka leo, na ninaweza kunywa hata maji ya baridi ya kwenye fridge. Lakini zamani nilikuwa siwezi kunywa maji ya baridi, nilikuwa siwezi kukaa kwenye feni, nilikuwa siwezi. Kwa tokea pale nikaheshimu sana vitu vya asili. Nikaheshimu. Nimekuja kugundua vitu vya asili kama kitu chochote ambacho amekupa Mungu, usipoitukuza universe, usipoitukuza asili ambayo Mungu ameiumba, lazima vile vitu siku moja vitapotea na utanyang'anywa. Lazima vitapotea, utanyang'anywa, utapoteza kazi, utapoteza mali, utapoteza watoto, yani kila kitu. Kwa Mungu alivyokuweka hapa duniani, alikuumbia vitu vya kukulinda ambavyo ni vitu vya asili. Kwa hiyo lazima ujifunze kutumia miti kukulinda. Usitumie kwa ubaya, tumia kwa ajili ya faida yako. Tumia miti, fanya hiki, tumia imani. Imani inamaanisha sali, muombe Mwenyezi Mungu kwa dua zako, kwa imani yako na dini yako. Ukifanya hivi vitu vyote, ukamwomba Mungu, ukajumlisha na universe, matokeo ni makubwa sana, matokeo mazuri sana. Naitwa Tabibu Lois, kama ambayo hutanielewa hapa kwa jinsi nilivyoongea, na basi utanitumia message ama kunipigia simu kwenye nambari ya 0622074085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, naamini katika sheria nguvu za asili. Amini kwa dini yako yoyote, uwe Mkristo, amini kwa dini yako, uwe Muislamu, amini kwa dini yako. Hapa tunatumia sheria nguvu za asili pamoja na sheria nguvu za ulimwengu. Hatubagui dini. Uwe na dini fulani, uwe na dini fulani, unaishi duniani, usipofuata sheria nguvu za ulimwengu na za asili, hakuna utakachofanikiwa. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, chango, ugumba, mimba kuharibika mara kwa mara, PID sugu, UTI sugu, kansa ya kizazi, hatua ya kwanza na ya pili, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja, unapona. Alafu tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha iliyoko juu, kushusha sukari iliyoko juu. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au macho yanavyoota vinyama hapa, kuanzia hapa kwenda hapa, presha ya macho hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu au asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, njia zote za hewa, magonjwa ya kinywa, meno. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Lakini wakati mwingine mifupa hii, mgongo na maungio, kama hauna hizi arthritis, zinasababishwa mara nyingi na uzito mkubwa ama kufanya kazi za kuinama muda mrefu.
Unafanya kazi za kuinama muda mrefu, unafanya kazi ngumu, haunywi maziwa, haunywi maji ya kutosha, unajikuta mifupa inasagika. Na tunazo dawa kwa ajili ya kusafi, kwa ajili ya mvuto wa biashara. Mvuto wa biashara, unafanya biashara, biashara haitoki, wateja haupati, basi tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Dawa ya kuoga wewe mwenyewe kwanza, kusafisha nyota yako na kuchoma eneo la kazi. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi aliyekuacha, mpenzi mkorofi, mpenzi sugu. Halafu hapa kwenye kuachana, mara nyingi ukiona mtu amekuacha, kabla hujaanza kutumia dawa, mfuate muombe msamaha. Kuna vitu vingine havihitaji kutumia dawa. Mwingine anataka tu mbembeleze kwa muombe msamaha. Ikishindikana kabisa, basi fanya hivyo. Lakini kuna vitu vingine vinaondoka katika maisha yetu, Mungu anaruhusu viondoke ili kuepusha madhara ambayo yangeweza kutokea mbele. Hasa hasa kwa mtu ambaye mnatumia sheria ya universe kama hizi ninazofanya. Kawaida mtu mbaya hawezi kukaa na wewe muda mrefu. Sana sana ni wiki mbili. Kama sana unaogea maji ya chumvi na kutakasa ardhi yako kwa chumvi. Mtu mbaya hawezi kukaa karibu yako zaidi ya wiki mbili. Pia chumvi ina nguvu ya kufanya watu wabaya wasikusogelee. Mtu anaweza kuona tu akagairi akaondoka. Kwa hiyo usilazimishe mambo. Na tunatuma dawa mikoa yote Tanzania. Unapokea dawa ndani ya siku mbili, na nchi za jirani tunatuma kwa mabasi, lakini nje ya Afrika tunatuma kwa DHL ama kwa njia ya posta. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nimebadilisha muda saa 1, saa 2 mpaka saa 12. Baada ya hapo nakuwaga nimechoka kweli kweli, yani wakati mwingine nahitaji kupumzika. Na ukiwa na swali lolote ambalo hujaelewa, utalipia kidogo gharama kwa ajili ya ushauri. Utalipia gharama kidogo kwa ajili ya ushauri. Kama ukiona YouTube uelewi, kuna video nyingi nimerusha. Ukiona uelewi, utalipia kidogo hela ya ushauri. Naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu kujumlisha 255 622 074 085. Kwa heri.